Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Bwana Diamond Platnumz bwana, tokea achie ngoma yake ambayo inaitwa Zuena, inaonekana kabisa kwamba sasa hivi Diamond ameamua arudi katika mziki ambao alikuwa akiufanya huko zamani. Bwana, ule mziki ambao ni pure bongo flavor, hivyo ndivyo watu wanavyo classify mziki huu ambao sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa akiuimba au akiuweka sokoni, na ni ngoma mbili sasa hivi ameshaziachia, ikiwemo Yatapita pamoja na hii hapa inaitwa Zuena, ambapo ni track ambazo kiukweli zinaonekana kabisa kwamba zimepokelewa vizuri sana. Hizi ni track ambazo zimepokelewa vizuri mno kutoka kwa mashabiki wa mziki wa Bongo Flava kwa ujumla. Hili ni kutokana na kwamba hamna mambo yale ya mambo ya pombe pombe, mambo ya mapiano na nini. Humu ndani ametoa ujumbe kwenda moja kwa moja kwa Watanzania kuhusiana na maisha ambayo Watanzania wanakutana nayo almost kila siku, hususan kwa nyimbo kama hii hapa ya Zuena, maudhui ambayo yameonyeshwa humu. Kiukweli sasa hivi watu wengi sana wamepunguza ile issue ya kumkandia Diamond Platnumz baada ya ngoma hizi mbili ambazo amezitoa mwaka huu hapa 2023, mwaka ambao kwa mujibu wake yeye mwenyewe Diamond Platnumz amedai kwamba ni mwaka ambao kiukweli anataka afanye kazi haswa, yani aachie ngoma back to back, hakuna kuzubaa, hakuna kuzembea zembea wala kupoteza muda. Amedai kwamba Diamond Platnumz anataka aachie mawe tupu. So hicho ndo kitu ambacho Diamond mwenyewe amefunguka kukifanya. Sasa kwa jinsi tulivyotazama, tumetazama kwa karibu sana kitu ambacho Diamond amekifanya, na humu ndani bwana tumeona ameonyesha uwezo wake mkubwa sana wa kuigiza, na ndio maana hata kuna page hapo wameandika kuhusiana na ngoma hizo za Diamond. Wamedai kwamba Diamond anajua sana kuigiza, wakati huo huo ni kwamba Harmonize yeye anajua zaidi kuandika nyimbo. Hivyo ndivyo jinsi watu walivyokuja na conclusion kati ya wasanii hawa wawili, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, wasanii ambao wana ushindani mkubwa sana katika career zao za mziki huu hapa wa Bongo Flava. Sasa kuna jamaa hapa ameandika kwamba kutana na video mbili za Diamond Platnumz, Yatapita na Zuena. Umeona eh? Kutokana na video hizo zimeonyesha kuwa Diamond licha ya kuwa mwanamuziki, lakini pia vile vile ana kipaji kikubwa sana cha kuigiza, yani uigizaji kipo, japokuwa ubunifu ni wa kawaida sana. Diamond Platnumz ana kipaji cha kuigiza pia vile vile kuimba, lakini hana kipaji cha uandishi mzuri wa nyimbo. Harmonize yeye kwa upande mwingine anaonekana kwamba yuko vizuri zaidi katika upande huo wa kuandika nyimbo kali pia, lakini hajui kuigiza, na ndio maana huwalipa watu ili waigize katika baadhi ya video zake, kwa mfano video ya Mwenyewe. Kwa hiyo bwana Diamond na Harmonize wakifanya kazi ya pamoja wanaweza kufanya kitu kikubwa sana. Weka maoni yako kuhusiana na hilo. Watu hapa bwana wakashusha maoni yao kwamba kwa mfano kuna mtu amesema bwana, kiukweli ndugu mchambuzi, ulitaka ubunifu gani kwenye uigizaji wake? Au pale alipopigwa risasi wangesema kwamba au pale alipopigwa risasi wangesema tu maji maji, risasi zitoke zisitoke ziwe maji. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kwa kweli ulichoandika ni kwamba umeona kabisa kwamba jamaa ana kipaji cha kuigiza, si angeisha mrithi Kanumba muda tu, acha ushabiki. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Cheche, hivi unadhani kwamba familia yenu nzima mkiimba kwa kushirikiana unaweza kunipa furaha kama Mondi? Hivyo. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, sahihi kabisa kwa uandishi wa Konde, kwa uandishi Konde amemwacha Diamond mbali sana. Huyo jamaa kwa melody Konde pia amemwacha mbali vile vile. Huyo jamaa pia vile vile, ila kwenye swala zima la kuigiza tunashangaa kwa nini anawaachia wakina Duma wapoteze muda wetu. Ameandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, yani nyimbo zote aimbiwe Kajala, sisi tufanyeje? Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli na wewe pia kipaji cha kuangalia maisha ya watu unacho. Haya bwana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba okay, lakini mimi nilivyotazama nimeona uigizaji wa Diamond ni wa kawaida sana. Haya bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kuna Kuna malalamiko ambayo tumeyasikia huko mitandaoni yamesambaa sana. Watu wanadai kwamba tokea Diamond Platnumz aonekane katika ile video yake ya Zuena akiwa anaendesha pikipiki na vitu vingine kama hivyo, huko mtaani bwana, bei ya pikipiki imepanda juu, kitu ambacho kiukweli hata mimi mwenyewe kimenishangaza, yani vinahusiana husiana vipi? Ambapo hapa bwana, kuna mtu hapa ameandika kwamba nasikia jamaa kuendesha pikipiki hizi za Toyo kumesababisha zipande bei huko madukani. Unaona bwana? So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hiyo pia imekuwa ni moja kati ya mjadala mzito sana huko mitandaoni, ambapo kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, vijana wakiamua kumsifia msanii wao bwana, kweli hawashindwi. Wanadai kwamba eti baada ya Diamond kuendesha pikipiki za Toyo huko mtaani bei zimepanda. Okay, watu wameona kama vile tu walikuwa wanataka tu kumsifia Diamond kwamba ameinfluence swala zima la kupanda kwa bei za pikipiki baada ya video yake kuonekana akiwa anaendesha pikipiki hizo. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment kuhusiana au ameweka issue ambayo inahusiana na wimbo huo huo wa Diamond kwamba wimbo huo wa Zuena, mtu mzima Diamond Platnumz bwana ametungiwa. Watu wanahisi kama vile kwa utunzi ambao umesikika katika wimbo huo, watu wanasema kwamba ile ni kazi ya Mbosso. Kuna mtu anasema hii ngoma ina melody ya Zilipendwa, nyimbo hizi ni za Mbosso. Kwa hiyo Mbosso ndiye aliyetunga wimbo wa Zuena. Diamond hana uwezo wa kuandika ngoma ya namna hiyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema Mshedede, Mbosso ndiye mtunzi wa hiyo ngoma. Mdogo wa Mbeya hawezi hizi mambo, Sadala anapambana kwa nguvu zote, kipindi hicho jeshi anamcheki tu. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba hapa ni Mbosso ndiye aliyetumika kutunga wimbo huu, lakini kuna mtu mwingine anasema bwana, kikweli mimi ni timu Konde, ila ngoma ni kali, ina ka life story fulani hivi katamu sana, ndo maana nimeipenda. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli, kwa jinsi tulivyoifuatilia hii ngoma, nilivyoisikiliza mimi, nahisi kabisa moja kwa moja huu ni utunzi wa Mbosso. Haya, kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, Mbosso mzee ndiye aliyetunga hii ngoma, hilo swala liko wazi. Haya, kuna mtu hapa anaitwa P Voice Msafi amesema kiukweli mnachekesha kweli, Diamond hana uwezo kweli wa kuandika ngoma ya design hii. Haya bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Watu wanadai kwamba hata utunzi wa hii ngoma ni Mbosso, na tumecheki pia vile vile katika kuna album ile kuna album inaitwa Sound from Africa, na mule ndani ni kuna ngoma hii, ni album ya Rayvanny, na Rayvanny katika ngoma hiyo katika albamu hiyo ya Sound of Africa namba 15, track namba 15 ni Rayvanny ameimba na Mbosso, ambapo wimbo huo moja kwa moja katika huo wimbo sasa ambao ni track namba 15, huo wimbo unaitwa Zuena. Yani huo wimbo umepewa jina hilo la Zuena, na Diamond na yeye pia amekuja kuimba the same song na ameuita Zuena. Na kama unakumbuka vizuri, ukisikiliza hiyo Zuena ya Mbosso, ukisikiliza Zilipendwa pamoja na wimbo huu hapa uliotoka juzi wa Diamond, zinafanana fanana. So kuna uwezekano kweli watu wanaodai kwamba Mbosso ndo ametunga, maybe. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.